Tunamshukuru Abu Shuraim kwa kuweza kujumuika na sisi na kuturekodi na kupeperusha katika wakati kama huu. Kwa hakika Mungu akubariki Abu Shuraim, wewe unashirikiana na sisi kwa mambo mengi.
Amin.
Shukran.
Afwan. Na vitu kutoka kivi bora. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona hapa tuko na kijana wetu ambaye ni mmoja katika watangazaji mashuhuri ambao wametangaa kupitia TikTok. Tutataka pia naye atuelezee kuhusu tournament kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukweli wa mambo ni kwamba ni mambo ya kufurahisha kuona vijana wa madrasa, walimu wamekuja pamoja kama kitu kimoja kwa ajili ya michezo kama hii ya mpira. Ni jambo ambalo walimu wamekaa chini na wakaona kwa ajili ya wanafunzi kurudi madrasa, maana wanafunzi wengi hivi sasa wamerudi madrasa. Sasa kupitia mchezo huu wa mpira tuna imani ya kwamba wanafunzi wengi inshallah, kwa vile wanaupenda mchezo huu wa mpira, basi yes, watarudi madrasa. Kwa hiyo ni tournament ambayo imeanza leo, itamalizika siku ya Jumapili. Madrasa zaidi ya 16 zitakuwa katika uwanja wa Makadara na uwanja wa Serani kucheza, kushindana, kufurahika na kuimarisha undugu na uhusiano. Vile vile pia kwa wale masponsa tunawaambia karibuni, njooni mtu support ili jambo hili liwe kubwa zaidi. Lengo kubwa ni kuhuisha, kufufua madarisi zetu, na tunaamini watu wa Mombasa hususan vijana wanapenda mchezo wa mpira, ndio maana tumewawekea huu mchezo wa mpira ili wanafunzi warudi kwenye madarasa. Na kwa yoyote yule ambaye ananisikia, kama uko na kijana wako, kama uko na mtoto, hakikisha wakati wa likizo hii ya Disemba yuko madrasa wala hayuko kwenye sehemu zingine za ovyo. Shukran wabillahi taufik. Labda kama una swali lolote Sheikh wangu Abu Shuraim, weza ukaniuliza.
La, isipokuwa nina imani kuwa hayo uliyozungumza umeweza kuwapa picha kamili watazamaji wapendwa kujua kinachoendelea katika jiji la Mombasa.
Naam.
Ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama alivyotangulia kusema presenter Othman ni kuwa watoto wakati wa holiday wao hupenda yani kukimbia madrasa, kwa sababu wakikimbia madrasa watapata kwenda kucheza mpira, watapata kwenda kucheza game mbalimbali. Sasa game wamewekewa ndani ya madrasa ili wasipate kutukimbia.
Naam. Kabisa.
Sasa ni sapota yenu. Iwapo hatutopata sapota yenu, hatutoweza kulifanikisha hili. Vijana wetu watatukimbia, watakwenda kule kule ambapo hatutaki waende, na hawatokuwa katika madarisi yetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Kwa sawa kabisa. Hiyo topic waandikie tournament ya mpira ili watoto warudi madrasa.
Insha.
Nzuri kabisa mashallah. Anaambia Ustadh Ruksa anaweza enda, maana alikuwa anataka kukimbia na kuongojea wewe.
Ay, hata mimi nakimbia, mimi nitakwenda hospitali. Kuna yule mama hajatoka, yule mzazi.
Lazima bismillah, Allah atakufanyia sahali inshallah.
Anisumbua mumewe, ampata kiwango cha pesa hakijakamilika.
Subhanallah.
Sasa naongojea kutoka asubuhi maskini.
Wa.
Na mimi naenda mbio, ndio hivi nawaambia kutoka hapa naje.
Iko sawa inshallah.
Inshallah.
Tutaonana vizuri ustadh.
Inshallah, shukran bwana.
Afwan.
Oh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.